Tanganyika ni moja ya wilaya katika mkoa wa Katavi yenye jumla ya vijiji 55 na kaya 375,000 ambazo kati yao wakazi 330,000 wanapata huduma ya maji safi na salama kutoka vijiji 39 ambapo vimefikiwa na huduma ya maji safi ya bomba kwa asilimia 81. Hiki ni kituo cha afya Sibwesa kilichopo katika kijiji cha Sibwesa. Baada ya huduma ya maji safi kufika katika zahanati hii ya Sibwesa, kiwango cha magonjwa ya mlipuko yamepungua.
Magonjwa haya ya kuharisha yamepungua kwa idadi kubwa sana kutokana na kupata haya maji ambayo yana tiba ndani yake. Na wazazi wengi sana ambao wanajifungua katika kituo hichi, nyuma walikuwa wanabeba nguo zao kwenda kujifungulia, kwenda kufulia nyumbani, ambao kitu kilikuwa ni hatari zaidi. Lakini toka tumepata maji, wa mama anatoka amejifungua, amefua kabisa, anaondoka na nguo zake safi, ambao pia imezuia pia magonjwa yanayotokana na mlipuko. Na wajawazito ambao wanakunywa dawa hapa hapa, nyuma walikuwa wanalazimika kununua maji, lakini sasa hivi maji wanapata ambayo yanakuwa safi na salama.
Wenye vijiji vyao wanasema historia ya kuamka usiku kwenda kutafuta maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na hospitalini sasa imebaki katika kumbukumbu.
Kipindi najifungua mtoto wa pili nilihudumiwa vizuri. Mradi huu kwa kweli, hata wale wanaojifungua sasa hivi huduma hii wanaipata kwa urahisi sana, maana maji yapo karibu. Mama anapata muda wa kufua nguo kwa wakati, mtoto aoge, yeye mwenyewe apate aoge.
Tumepata mradi wa Uviko 19 wenye zaidi ya milioni 170. Tumshukuru sana mama yetu kwanza kwa kuwasaidia wakina mama, hususan kituo chetu cha Sibwesa kilikuwa na shida ya maji.
Kazi kubwa ya utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya ya Tanganyika inatarajiwa ifikapo Disemba mwaka 2023 kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji safi kupanda kutoka asilimia 81 hadi 86 na kuvuka malengo yaliyomo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya kufikisha asilimia 85 vijijini ifikapo mwaka 2025.
Katika mipango yetu ya 24/25 tunategemea pia tutatekeleza miradi katika jumla ya vijiji 6 katika vile vijiji 16 ambavyo bado havijapata huduma ya maji. Na kwa kutekeleza miradi hiyo katika vijiji hivyo, huduma ya maji katika wilaya ya Tanganyika itaongezeka kutoka asilimia 86 mpaka asilimia 92.